Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Wanawake wa Pemba kusema la ukweli wamesikitika sana sana, zaidi ya sana, na wanafika kusema kwamba hawana imani naye tena, hasa Lipumba, kwa sababu mwanzo aliwatupa chini baada ya kuharibu chama, kwa sababu walikuwa na chama wanawake wa Pemba ni wengi sana kwenye chama cha CUF, na walikuwa ni wanawake wa mwanzo ambao wako na msimamo na walikuwa wako tayari kukipeleka chama chao katika madaraka ya kuchukua serikali. Lakini Mheshimiwa Lipumba anavyojiita mwenyewe ndio mheshimiwa, tutamwambia alijibebesha majukumu, ikafika pahali akaangalia mwenendo wake na anavyotumwa, kwa sababu tumechoka, tumechoka mzee wangu, kaa pembeni tupishe kama huwezi tena, kaa pembeni tupishe. Wako vijana wako vizuri na watakiongoza chama, wewe mwenyewe utastarehe na heshima yako utapewa. Lakini kama watu wanavyozungumza nyuma, ukitaka kuheshimiwa utaheshimiwa, hukutaka kuheshimiwa babangu utavunjiwa heshima. Mimi nayasikia mengi nje yazungumzwa, utavunjiwa heshima mzee wangu, kaa pembeni. Na kuna sihi mimi kama mwanao mzee wangu, kaa pembeni. Mdogo wangu Husna, umechaguliwa kwa katibu mkuu, umeteuliwa kwa katibu mkuu na mzee wako profesa, kiongozi wako profesa, lakini jamii kama jamii haikukubali. Chama cha wananchi CUF, viongozi wa wananchi wa CUF wote hawakutaka, na huku Pemba akwambia ukija usingepa kwenda. Kwa hiyo ndugu yangu Husna, unajiita katibu mkuu na umechaguliwa na wewe ni katibu mkuu, ujiangalie huo katibu wako mkuu wajafanya kazi na nani kama Pemba? Hii nafasi ni ngumu kwako kwa kipindi hichi. Hichi kipindi ni kipindi cha uchaguzi. Angalia mtu ambaye alikuwa tayari kashauzwa, kashapendeza vizuri, alafu ukaja ukapokewa wewe eti ukateuliwa ukawa ndo katibu mkuu. Utafanya nini ndugu yangu? Watu hawakukubali. Una nini madhaifu mangapi uliyafanya nyuma? Wewe ulisema kwamba huwezi kufanya kazi chini. Leo kwani wewe katibu mkuu utaweza kushuka chini? Ndugu yangu, kaa kitako pembeni na wewe. Hii nafasi sema basi basi basi, jiuzulu na kuomba hiari yako, lakini uko pahali pabaya na utahangaika sana kwa chama hichi. Hakuna mtu aliyekuwa anaweza kushirikiana na wewe kwa sasa hivi.
Walioko mbele yenu hapa ni wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa chama chetu. Wapo wenye viti wa wilaya tatu za Pemba pamoja na wawakilishi wengine ambaye si mwenyekiti wa wilaya Micheweni. Kwa hiyo hapa kuna wilaya Chake, kuna wilaya Mkoani mwenyekiti, kuna wilaya ya Wete mwenyekiti, lakini kuna wajumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya Micheweni. Kwa hiyo tunapozungumza hivi ni kwamba hii ni sauti ya Pemba kiujumla. Ambacho kitatoka hapa itakuwa ndio slogan la Wapemba katika kuendeleza siasa za chama chao. Kilichotuleta hapa ni kuwaeleza Watanzania, Wazanzibari na watu wengine ambao watatusikiliza juu ya kile ambacho kuwa kimetokezea na sasa msimamo wa wanachama wa chama hichi ukoje. Na waombeni sana tuungane na matamshi haya ambayo yatatoka hapa kwa ufanisi wa chama chetu. Chama chetu ni chama kikongwe kabisa kisiasa na hatuwezi kukiacha kikapoteza haiba yake ndani ya visiwa hivi, ndani ya Tanzania. Kwa hiyo tumekuja hapa kusimama kukitetea chama chetu, kuhakikisha kwamba chama chetu kinaendelea na kinaingia katika uchaguzi wa mwaka huu kikiwa kina nguvu halisi.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.